Haya, ndiyo mkoko kualika maua kule Goseta, kaunti ya Trans Nzoia. Mambo hayo. Na sasa tuwatafute wahusika wakuu. Gavana Natembeya, eti wewe ni muhusika?
Mimi hata longi yangu imeraruka. Ona longi imeraruka. Imekatwa. Longi imeraruka. Yeah. How do you risk the life of a leader like that? Na wewe unajifanya kwamba wewe ndio kiongozi.
Ehe.
Na hii siasa ya Ford Kenya ya watu kubeba mipini na visu na mawe. Kiongozi badala ya kununulia mtoto kalamu na karatasi, unampatia panga, unampatia fimbo, unampatia mawe. Na si ati anaenda mahali pengine kwa vita, anaenda mazishi.
Hold on, Bwana Gavana Natembeya. Mani Weta, Papa wa Roma is listening. Mani Weta, Ford Kenya imetajwa. Sijui unasema nini bwana? Accusations.
Regardless of the status of anybody, previously and now, regardless of your future ambitions, ukileta fujo, you are just but a common criminal.
Yeah.
And you'll be dealt with as such.
Lawyer.
And you'll feel the full weight of the law as it is defined in our books.
Na mengine?
Hakuna mambo ingine.
Ujumbe sasa kwa wana Ford Kenya wa Trans Nzoia County, wafanye nini?
Nenya basoleli bese, ese nenicha Kitale neno. In fact, nono onapa ende mukhumukhinga, mala yatiba munju, ukona? Ukona?
Kukatokea hafla nyingine, and this time the Bungoma Bishop was present. Mheshimiwa Andrew Kutitila, anzisha.
Ukikuwa kwa nafasi, ni lazima ujue kwamba uko nyuma, usaidie mwenye ako na potential ili aweze kusaidia mtu mwingine. Lakini wewe kukiwa kiongozi, wenye wanaamuka huko nyuma ili waweze kupatia support, unawakata miguu, wewe sio kiongozi mzuri.
Atwoli, hiyo ni kweli bwana, ama?
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
Kutitila, eti what are you saying?
Kiongozi ambaye ako nafasi, alafu watu wengine wanauliza maswali, na yeye anasema kwamba hao watu ni wabaya, wanampiga vita, huyo sio kiongozi mzuri.
In case umemaliza, basi ni wakati wa Bishop. Amesikiza yote na anaamka na majibu yako.
Huyu Mheshimiwa Kutitila amekuwa hapa akazungumza. Na huyu Kutitila, baba yangu ni mjomba yake. Kabla baba yangu akufe, aliniambia yule kijana Kutitila akawa na bamuramo likhoni, kamubita, kamusomia bulayi.
Na Kutitila ameongea Kiswahili poa hapa, bwana Didmus.
Lakini ile Kiswahili ameongea hapa, nimeona hiyo Kiswahili ni kama Natembeya ndiye alimwandikia asome hiyo Kiswahili hiyo. Hiyo haikuwa Kiswahili yake.
Really?
Ameuliza maswali mzuri sana. Amesema ati mpaka tuulize Wetang'ula, sababu Wetang'ula ako namba 3 kwa hierarchy ya wakubwa wa Kenya. Wetang'ula amekuwa Speaker of the National Assembly mwaka moja na nusu, inaelekea mwaka ya pili. Kwa hivyo, maswali yote ya Wetang'ula ya kutumia his position as number 3 in the country, tutauliza yeye mwaka wa 2027 kama miaka yake 5 na yangu imekwisha.
Salala. Sasa tumuulize nani maswali?
Mtu ambaye anafaa kuulizwa maswali ni huyu party leader wako, huyu Eugene Wamalwa.
Eugene mwenyewe uko hapa bwana. Jitetee. Didmus anasema Wewe ndiye wa kuulizwa maswali, wala sio Mani Weta. Ehe.
Simple advice niendekhela musori wase sikile kisiasa ese ndika papa wewe. Ese nichila ano khulila, senichila abele khuchibana nende Didmas Barasa omusale wase ta, lakini nenye musabe. Heshima si utumwa, Bwana Didmas Barasa, kuwa na heshima kidogo, sababu sisi tunajua mambo yamekuwa kule Kitale. Ni siasa kama hii ya wenzetu kwenda Kitale na kushambulia gavana Natembeya, kumuita majina. Hata juzi nimemwona Bwana Didmas Barasa ako na TV yake, anasema eti Bwana Natembeya amevuta bangi mingi ya Wajackoyah, ndio sababu ameharibika kichwa.
Ala. Ehe.
Huyu Eugene Wamalwa alikuwa waziri kwa miaka karibu 20. Alikuwa waziri ya Justice and Constitutional Affairs. Wakati hiyo msichana hizo ndio Nancy Barasa akafukuzwa kama umbwa, ati alichuna msichana mwingine masikio. Mwenye kuweka sahihi ni huyu waziri Eugene Wamalwa.
What?
Kutoka hapo akakuwa waziri wa maji. Hapa Chebukati kuna maji? Waziri wa maji alikuwa Eugene Wamalwa. Maji yenye sisi tuliona alilete ni ile alikuwa anatembea nayo kwa gari yake ya Dasani akikunywa. Maji yetu ingine hapa ikapotea.
Mambo hayo.
Amekuwa waziri wa devolution. Waziri wa devolution, ile tu maendeleo alileta akiwa waziri wa devolution ni kuleta devolution conference huku Kakamega, ndio yule deputy governor ya Kirinyaga akaonekana ako na msichana alikuwa sijui ya kuuza hii wasichana hao wanapakanga vitu kwa mdomo.
Hey, Didmas. Really?
Hapo kwa lodging pale Kakamega akakuta kama ametoa longi. Hiyo ndio maendeleo peke yake huyu waziri Eugene Wamalwa alilete.
Gavana Natembeya, huyu Mheshimiwa Didmas anasema nini hii bwana? Hey.
Mimi nimefanya kwa serikali, nimezunguka Kenya hii, ninajua vile watu wanakaa. Ninajua wakati mahali sisi tunatakana kukua and we are not there. Hatuko huko, na hata ile barabara ya kutupeleka huko, sokolo kungengene yote.
Mko kwa njia gani, Mheshimiwa Natembeya?
Kenyekhana khuchei, wala khwafutara khuchei. Sisi tukisema hivi, kuna wengine wanakasirika. Sio watu wanakasirika kwa sababu gani?
Ehe. Didmas anarudi tena. Wa?
Iko pepo iliingia gavana wetu wa zamani, ikaingia Wamunyinyi, ikaingia Eseli. Wakaleta mapinduzi ya kupindua uongozi wa chama ya Ford Kenya. Wale viongozi wote ambao walileta hiyo njama ya kupindua Wetang'ula kwa kuwa chairman ya Ford Kenya, saa hii wote wako nyumbani wanachunga kahawa. Sasa gavana Natembeya, you are a young man. Hiyo pepo ikikuingia, uanze hiyo vita, na wewe ulikuwa regional commissioner zamani, na hiyo kazi ilichukuliwa na mtu mwingine. Sasa hii kiti yako ya gavana ya Trans Nzoia ukianguka, pengine utakuwa mtu ya kuchunga ng'ombe kwa barabara. Siko namna hiyo? Hapa ukiwa hapa kwangu, it doesn't matter the position you hold. I am the member of parliament here. Hata kama wewe ni governor ya Trans Nzoia, ukipumua na roho, upumulie kwa umbali umbali, hata jirani asisikie. Huku kwangu watu hawapigangi kelele hapa, mtu anapiga kelele hapa, anapiga kelele hapo. Wananchi hawa, ile heshima ambayo wamenipatia sio heshima ambayo ya bure. Na mkiongea, mkiniongelesha vizuri, naweza maliza niongee, nikae pia nyinyi muongee, lakini mkifanya hiyo maneno yenu hiyo, nitamaliza alafu nitaondoka na namna hiyo na kuenda.
Hey, hayo ni ya huku Uluyani. Kule jiji kuu la Nairobi, hustler aliokota pesa na akazitumia.
Wale mahustler wako pale chini ndio nilipanga. For the first time tuko na wizara ambaye inashughulika.
Then something happened. Hustler.
Oh, nasikia kuna mtu ameangusha kamia hapa.
Hey.
Sasa sijui ni ya nani?
Ni yangu, Mr. President. Niliangusha nilipokuja kukusalimia.
Eh?
Yeah.
Kama imekosa mwenyewe, asante sana.
Kwani unaenda kufanyia nini 100 yangu, Mr. President? Kweli.
Nitanunua mahindi choma barabarani nikielekea.
Hiyo nimekuachia Bwana Hasola. Wewe enjoy tu mahindi yako, tupate mashabiki wa kandanda.
Naongea kwa akili yangu timamu.
Ndio.
Simba akimfunga Makirikiri hapa kwa Mkapa.
Ndio.
Simba akimfunga hapa Makirikiri kwa Mkapa, kwa Mkapa. Naomba mashabiki wa Simba wataponiona duniani wasiniogope. Wachukue kisu waking'oe. King'oke kabisa kikate au mkasi wanikate mashine yangu itoke kabisa, wakate mashine yani.
Salala. Hey.
Yani Wakate mashine yangu.
Tafadhali ndugu yangu.
Wachukue ile mashine waining'inize, alafu waseme jamani, hii ndio mashine ya Baba Rabiat. Haki ya Mungu, Simba akishinda hapa kwa Mkapa. Na nilikuwa naomba serikali ya jamhuri. Serikali yetu inapenda amani. Serikali yetu inapenda kuona watu wasionewe. Nilikuwa naomba serikali ya jamhuri ikiona isiingilie, iache wanikate mashine. Na waomba serikali msiingilie, mwache wanikate mashine. Kama Simba atashinda hapa kwa Mkapa, anapigwa goli moja hapa na Makirikiri. Hii itimie, hii watimize, hii watimize, watimize, watimize. Simba leo Jumamosi akimfunga Botswana Makirikiri, wazee wa kuruka. Goli hili akifunga Simba asipowekwa yeye, naomba wachukue kisu aking'oe. Washabiki wa Simba wanichukua nipeleke mnadani wakina mama waihai kabisa. Wakati tena waivute ile mashine.
Waikate vipi bwana?
Mbele wakina mama. Mbele wakina mama waikate kabisa afu waining'inize hivi hadharani, alafu waseme ndo mashine yule mwekadi. Kama Simba atashinda mechi anafungwa. Wana Yanga wanaobeti weka Simba kuwekwa. Ye kampeni choka pamoja mama na bamawe. Simba hapa anapigwa goli moja. Asipopigwa goli moja, mashabiki wa Simba wachukue kisu, wakinoe kabisa, wanipeleke kabisa kwa Kariakoo pale watu wajae, wanikate mashine, wakate mashine, waikate kabisa, tena waining'inize hivi juu, waichome na moto. Na serikali ya jamhuri itake, serikali inapenda amani, pendi raia onewe, ila naomba isiingilie.
Haya.
Hao watoto ni mwaka moja, huwa namaliza mwaka nina pole nikianza tu kwenda period.
Na kule Kakamega baada ya piroti, yani periods, mambo yanamwendea mrama mama huyu.
Ni period mwaka moja mwingine, mwaka ikipita mwingine. Hata sasa niko na mimba miezi 3.
Hii ni maajabu ya Yesu.
Niko na watoto 20. Hii mambo ya mabibi kupanga uzazi hatutaki. Nataka tu aongeze.
Salala.
Najaribu kumuelezea vile maisha inaendelea, akakataa. Nikaenda hata hospitali nikauliza sister. Sister akasema tu weka tu uone kama atakufukuza.
Ehe.
Vile nilikuja na akasema ni nini hii yenye wameweka hapa. Mimi nikamwambia mzee, hata basi nitazaa tu watoto lakini wacha hao wakue kitoko, sababu ninatafuta kwa nguvu zangu na kusaasaa kila wakati nitaisha nguvu.
Halafu
akanichapa mpaka tukarudi huko, akaenda wakatoa shindano na tulienda tu naye na akasomea huyo sister, alikuwa Sister Julia. Akamwambia mambo ya kuharibu mabibi za wenyewe hapa, mjue kitu yenye iliwaleta.
Ukaamuaje sasa mama?
Sasa nikaamua tu acha nimsalie vile anataka. Nikakujako na draft siku zingine, siku ingine akarusha kwa choo. Akasema hiyo hapana.
Na ndume mwenyewe yuko hapa. We mwanaume bwana, kwani unataka watoto wangapi?
Bora afikishe tu yenye nataka.
He, kama wangapi hivi bwana we?
Akifikisha kama 22.
Hey. Wanyonyi Mukhwana. Makala ya mkanyagano wa wiki katika runinga yako ya Mwananchi ya Tandao TV Kenya. Hapa ndipo.